Akanena mfano huu:
And he said, I gave out this illustration.
mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake.
One man had a fig tree planted at the middle of his plot.
Mtu mmoja alikuwa na mtini
One man had a fig tree
uliopandwa katika shamba lake,
planted in his farm.
akaenda akitafuta matunda juu yake
He went searching for fruits in that tree, and he got none.
asipate. Mstari wa 7.
Verse 7.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu,
He told the farm keeper,
tazama, miaka mitatu hii
"Behold, these 3 years
naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu,
I came looking for fruits on this fig tree, and I get nothing.
sipati kitu. Ukate.
Cut it down.
Mbona hata nchi unaiharibu?
Even the soil is destroyed."
Akajibu akamwambia Bwana,
So the servant said, "Lord,
uache
let it alone this year also,
mwaka huu nao, hata niupalilie,
and I'm going to weed it, and I'm going to add some humus.
niutilie samadi, nao ukizaa matunda
And if it bringeth forth fruit later,
baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate.
otherwise it will not produce, then you will cut it down."
Bwana anasema neno juu ya kanisa.
The Lord says something for church.
Tumeomba kwa habari ya taifa.
We've prayed for the nation.
Bwana anasema neno juu ya kanisa.
God says a word for the church.
Bwana amelivumilia kanisa kwa muda mrefu.
God has been patient to the church for a long time.
Bwana amelivumilia kanisa kwa muda mrefu.
God has been patient to the church for a long time.
Na tunaposema kanisa hatumaanishi majengo,
And when we say church, don't mean buildings.
hatumaanishi kusanyiko,
We don't mean gathering.
hatumaanishi namna hiyo.
We don't mean like that.
Tunamaanisha
We mean
wewe.
you.
Surprisingly, kwenye hili andiko
Surprisingly, in this verse,
anataja muda wa kuvumilia.
he mentioned the time under which he is taken patient.
Anasema miaka mitatu hii.
God says these 3 years.
Wangapi wana miaka miwili katika wokovu?
How many people are 2 years in salvation?
Wangapi wana miaka mitatu?
3 years in salvation.
Wangapi wana miaka mitatu kwenda juu?
3 years plus in salvation.
Okay. So usiku wa leo ni kwa ajili yako.
So tonight is for you.
The Bible says miaka mitatu hii
Biblia inasema, for these 3 years, I've been waiting for the fruits of the fig tree, and I got nothing.
nimesubiri matunda kwa nisipate. Sema ni bora ukatwe.
So it's better for this tree to be cut down.
Nini Mungu anasema juu ya kanisa la Tanzania?
What God says about the church in Tanzania.
Bwana amelivumilia kanisa kwa muda mrefu,
God has been patient for the church for a long time.
na bado Bwana anaendelea kulivumilia kanisa hata sasa.
And still, God continues to be patient even in the present time.
Mungu anataka kanisa lake lizae matunda.
God wants his church to bear fruits.
Naomba unitazame. Na kanisa hilo ni wewe.
And this church is you.
Anasema miaka mitatu hii.
He says, these good 3 years ni muda wa kusubiri.
There is a waiting time. There is a waiting time where God is waiting for you.
Kuna muda wa kusubiri ambako Mungu anakusubiri.
Is waiting for you to grow.
Anakusubiri wewe ukue.
Is waiting for you to have to go out,
Anakusubiri wewe kutoka kwenda.
to reach those people who they cannot be reached.
Anakutaka wewe uende kuwafikia wale ambao hawajafikiwa bado.
Unfortunately, kuna watu yamkini wanaokoka,
Kwa bahati mbaya, there some people are born again.
wanakaa kanisani, lakini Mungu haoni matunda ya wao kuokoka.
They are in the church, but God does not see their fruits.
Wanakasema wako watu ambao wameokoka
And God said there are people who are born again, and they are in churches, but they don't yield fruits.
na wamekaa ndani ya makanisa, lakini hawatoi matunda. Na kila anapokuja kutaka matunda kwao
And every time God comes to seek fruits from you, he finds no,
hakuti matunda. Na ameshawasubiri kwa miaka mitatu.
and is waited for them for 3 years.
So according to God,
Kulingana na Mungu, miaka 3 inatosha kwa mtu mmoja kuzaa matunda.
3 years it is enough for someone to bear fruits. Are you in the church?
Je, upo kanisani?
How many fruits have you released?
Matunda mangapi umezaa?
Unaniangalia, unanisikia?
Do you hear this?
Are you in the church?
Je, upo kanisani?
How many fruits
Ni matunda kiasi gani
umeyatoa?
you have produced?
To God, waiting time is only 3 years.
Kwa Mungu muda wa kusubiri ni miaka 3
For you just to start to bring fruits.
ili wewe uanze kuzaa matunda.
Matunda ni nini, evangelist?
What are these fruits?
Ni kumleta mwingine kama wewe,
Is to bring another person like you to the church, to testify to others just like you.
kushuhudia wengine kama wewe. Hasa wengine wamekaa kanisa wanaendelea na uhuni,
Some people in the church are there, but they continue in hooliganism.
wameendelea kukaa kanisa lakini hawakubali kubadilika,
They are in the church, but they do not change.
tabia zao hazijabadilika.
Their behavior does not change.
Waweza kaa hata kwenye uwepo huu lakini hawasikii hata kuhukumiwa,
They can be even in this presence, but they feel nothing.
hawasikii kuhukumiwa ndani.
They don't feel inside inner conviction.
Wamemzoea Mungu kupita kipimo cha kawaida.
They are familiar to God than all.
Kwa hiyo hawatazaa matunda.
So they will not bear fruits.
Na Roho Mtakatifu tuliye naye,
And the Holy Spirit that you have,
ikiwa hatukemei
if he does not convict us and also warning us when we are wrong, that one is fake.
na kutuonya tunapokosea, ni batili. We need to throw him away
Tunapaswa tumtupie huko, tumtupilie mbali,
so we can find the origin one.
ili kwamba tumtafute Roho Mtakatifu halisi.
Roho Mtakatifu atakaye kuonyesha tangu uokoke umemwokoa na wewe nani?
Holy Spirit that will show you from the time you were born again, whom have you served?
Tangu uokoke umebadilika nini?
From the time you were born again, what has changed inside of you?
Vitu gani ndani yako vinabadilika?
What kind of things inside of you experience change?
Anakuadabisha kiasi gani kwenye mambo ambayo hata wanadamu wengine hawajui, ni siri yako wewe mwenyewe.
How does he chastise you in the things that even other people don't know? It's only your secret.
Wachungaji wako ya mwingine hawajui.
Peradventure, even your pastor does not know.
Sasa kizazi cha sasa ni kizazi ambacho kinanena kwa lugha na uovu unaongezeka.
This is the generation that speaks in tongues but still sinning.
We have a lot of gift,
Tuna karama nyingi.
a lot of singers.
Tuna waimbaji wengi.
They can sing mightily, but they cannot bear fruits.
Wanaweza kuimba kwa nguvu zote, lakini hawawezi kuzaa matunda.
Matunda yanayoongelewa hapa sio sauti yako.
So the fruits, not just your voice.
Matunda yanayoongelewa hapa si makanisa tunayoyajenga.
The fruits we are talking about is not the churches that we build.
Ni neema ya kumvulia Mungu watu wengine.
It's the grace to fish for God other people.
Hiyo ndio tafsiri ya matunda.
This is the meaning of fruits.
Kumzalia Mungu watu wengine,
To bear to God other people.
kushuhudia watu wengine.
To testify to other people.
It's not a money.
Sio issue ya fedha yako.
How many fruits
Ni matunda mangapi
have you produced to God?
umezaa kwa Mungu?
How many fruits have you produced?
Matunda mangapi ambayo umezaa kwa Mungu?
So nimengoja miaka 3
God says, I've waited for 3 good years and nothing.
na hakuna. Kila ningetaka kumkata, rehema zangu zinasema muache.
Every time I want to cut him down, my mercy says no.
Nikitaka kumuondoa, sema muache.
Keep on. I want to remove this person. But he says no, keep on waiting.
Ndio maana tumekuwa na wasengenyaji kanisani,
That's why we have gossipers in the church, but we don't have preachers.
lakini hatuna wahubiri. Watu wako tayari kusema habari za watu,
People are ready to talk about other people.
lakini hawako tayari kusema habari za Mungu kwa watu.
They are not ready to speak good things of God to other people.
Wako tayari kuzungumza vya watu,
People are ready to gossip about other people, but they are not ready to testify God to other people.
lakini hawako tayari kuzungumza habari za Mungu kwa watu. Anasema nimetaka kukukata,
He says, I've always wanted to cut you down, but I say perhaps one day there is a time.
lakini nasema labda kuna siku, kuna wakati. So God said to me, there are people in the church, they are living in additional time.
Hivyo Mungu aliniambia kuna watu kanisani wanaishi tu muda wa nyongeza.
That means add 1 year.
Ndio kusema kwamba ongeza mwaka mmoja tu,
So let us see if they will change.
tuone kama katika muda huu atabadilika.
Add more one year.
Ongeza tu mwaka mmoja, mwaka mmoja tu.
You can be a pastor, but you are living in addition.
Unaweza ukawa wewe ni mchungaji, lakini unaishi katika muda wa ziada.
You can be a minister of gospel here,
Unaweza ukawa kabisa wewe ni mtumishi wa nyimbo za Injili, mwimbaji, sijui wewe ni nani, lakini muda ambao unaishi ni muda ule wa nyongeza,
a singer. I don't know who you are, but the time you are living is the time of addition. Just a time of watching.
ni muda ambao Mungu anakuangalia.
What will you do?
Utafanya nini?
Will you change your mind or still being a con man?
Je, utabadilika au utaendelea kuwa hivyo?
A con man
Utaendelea kuwa hivyo tapeli
in the presence of God.
mbele ya uwepo wa Mungu?
Additional time.
Muda Wa nyongeza.
Nalitaka kuwakata,
I wanted to cut them off, but nikaahirisha.
but I postpone it. Hallelujah. Are you living in additional time?
Je, unaishi katika muda wa nyongeza
Or are you producing the fruits?
au unazaa matunda?
Ask yourself.
Jiulize mwenyewe.
Umezaa matunda mangapi kwa Mungu?
How many fruits have you borne to God?
Na kama unajihesabia haki katika hili, wewe ndio uko wa mwisho kabisa kuliko.
If you count yourself righteous in this, you are the least.
Yaani katikati ya wote wewe ndio mbaya kuliko wote.
Among all, you are the worst.
So there are people, they are living in addition,
Kuna watu ambao wanaishi katika muda wa nyongeza ambako Mungu anakuangalia.
just in watching. What will do?
Utafanya nini?
Will you change your mind?
Je, utabadilika?
Will you change your character?
Utabadilika tabia zako?
God is adding.
Mungu amekupa muda wa ziada.
Ndio maana anasema mahali pengine, chagua moja.
That's why he says in another place that decide whether you are either cold or lukewarm.
Uwe ni baridi au ni moto. Maana ukiwa vuguvugu ninakutapika utoke kwenye kinywa changu.
Because if you are lukewarm, I will vomit you. You get out of my mouth.
Na ukitapikwa haunukii, unanuka.
And when you are vomited out, you don't smell good, but you stink.
Ukitapikwa na Mungu
When you are vomited out by God, you do not smell good, but you stink.
haunukii, unanuka. Tunao watu wengi ambao makanisani walishatapikwa na Mungu.
We have many people in the churches who have been vomited by God.
Hata kama wanaimba lakini wametapikwa.
Even if they sing, but they have been vomited out.
Hata kama wanahubiri lakini wametapikwa.
Even if they preach, but they have been vomited out.
Hata kama wanaomba lakini wametapikwa.
Even if they are prayer warriors, they have been vomited out.
Because of warm life.
Kwa sababu ya maisha ya vuguvugu.
Warm life.
Vuguvugu.
Warm life.
Vuguvugu, maisha ya vuguvugu.
Warm life.
Maisha ya vuguvugu.
Si mwenye dhambi
It's not a sin, not a sinner and not holy.
lakini sio mtakatifu. Yaani yuko hapo.
It's just somewhere in between.
Na ndio asilimia kubwa ya watu ndani ya makanisa.
And I know the major percentage of people in the church,
Si wenye dhambi
they are not sinners,
lakini si wa Mungu pia.
and also they don't belong to God.
Vuguvugu.
So they are lukewarm.
Kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala huu moto, nitakutapika utoke kinywani kwangu.
Because you are lukewarm, you are not cold, you are not hot. So God says, I'll vomit you out. You get out of my mouth.
Mwanadamu akifarakana na mwanadamu mwenzake,
When a man offends another man, God can help.
Mungu anaweza kumsaidia. Mwanadamu akifarakana na shetani,
When a man goes against Satan, because the work of Satan is to kill, to slaughter, world.
maana kazi ya shetani ni kuua, ni kuchinja na kuharibu. So Bwana amelivumilia kanisa
So God has been patient to the church for a long time
kwa muda mrefu na amezidi kuendelea kuvumilia.
and has continued to be patient.
Lakini sio hivyo tu, ametaja kabisa wakati wa kuvumilia.
But not only that, he has mentioned,
Yani ukishaokoka anakungoja account 1 2 3.
God has showed us after you're born again, God wait for you first, second, third year.
Na namba 3 ni namba ya ukamilifu.
And the third and the number 3 is the number of perfection.
Na ndio maana Yesu alikaa kaburini siku 3
That's why Jesus was in the grave for 3 days and he was risen.
akafufuka. Those are number of perfections.
Hiyo tatu ni namba ya ukamilifu.
Ukishajikuta umefika kanisani miaka 3,
When you find yourself in the church for 3 good years, ask yourself, what have you produced in the church?
jiulize una matokeo gani ndani ya kanisa? Nini umekisababisha?
What is it that you have caused?
Una matunda yapi ya kuonyesha?
What are the fruits for you to show out?
Nani umemhubiria?
Who have you preached to?
Matunda sio sauti.
Fruits. It's not about a voice.
Matunda ni aina ya watu ambao wamemjua Mungu kupitia wewe.
Fruits is the type of people who have known God through you.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ule mstari wa 22 nimeruka.
Verse 22.
Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji
And he was passing through towns and villages,
akifundisha
teaching
katika safari yake kwenda Yerusalemu.
en route Jerusalem.
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
One man asked him, "Oh Lord, are there few people who get saved?"
Akawaambia.
He said to them,
Huyu mtu lazima awe na sababu ya kuuliza hili swali.
this person, he must have a reason to ask this question.
Sijui kama uko na mimi. Sijui kama uko na mimi. Kaa vizuri. Sijui kama uko na mimi. Huyu mtu anayeuliza, je, watu wanaookolewa ni wachache?
This person who asks, are there few people who are saved?
Ana sababu za kuuliza.
He has a reason of asking this kind of question.
As I said before,
Kama niliposema kabla,
this verse, this chapter is so prophetic.
maandiko haya, sura hii ni ya kinabii.
Mavuno ni mengi,
Harvests are many, but workers are few.
watendakazi ni wachache. Ni wazi, simple tu.
It's open, kirahisi.
Kama mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, it is obvious na kinachovunwa ni kichache.
If harvests are many and workers are few, ni moja kabisa, ni moja kwa moja kwamba what is harvested is also few.
Am I communicating with people? Are you hearing me? Kama mavuno ni mengi,
If the harvests are many and workers are few, ni moja kwa moja kwamba what is being harvested is only few
watendakazi ni wachache, it is obviously kinachovunwa ni kichache kulingana na kilicho kama mavuno.
in accordance to the real harvests.
Watu wanaookolewa
People who are born again in churches and in different ministries are few.
ndani ya makanisa na huduma ni wachache. Agenda ya wokovu kwa makanisa,
The agenda of salvation to churches, I forget about churches.
achana tu na makanisa, hata kwa watu binafsi walio ndani ya makanisa hawana msukumo wa kuambia wengine kuhusu wokovu.
Even the individual people in the church have got no drive to preach the gospel to others.
Hawana msukumo hata wa kuambia twende tu kanisani kama huwezi kuambia wokovu.
They have no drive. Even of telling others, let's go to church. If you can't tell them, get born again.
Hawana msukumo.
They have no drive.
So Bwana akaona hiki kitu pia
So God even saw this thing,
kwamba mavuno ni mengi,
that the harvests are many, but workers are few.
watendakazi ni wachache, kwa hiyo wanaookolewa
So those who are really served are few, according to what has to be served.
ni wachache kulingana na kinachotakiwa kuokolewa. Unanisikia?
You hear this?
Tusiache mavuno ya Mungu yakaharibika
We should not leave the harvest of God just ferment.
kwa sisi kutokusimama kwenye nafasi Mungu alizotupa za kumvulia watu roho zake.
For us not to stand in the position that God has given to us to harvest souls for Him.
Naomba kaa vizuri unisikilize. Nafasi Mungu aliyokupa
The chance God has given to you of being born again amongst many people in Tanzania, it will be demanded.
ya kuokoka katikati ya watu wote wa Tanzania, utadaiwa ambao wamebaki.
It will be demanded for those who remains.
Je, wanaookolewa ni wachache?
Is it that few are served?
Huyu ndugu alikaa akapiga hesabu
This man sat down and made a calculation,
na kuna vitu akataka kuvisema.
and he wanted to speak certain things.
Lakini hatari yake Yesu anasema
In the danger, Jesus is saying,
24, akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
verse 24, he told them, make effort to get into a narrow path. Many will wish, but will never succeed.
Narudia ile andiko la muhimu sana.
I want to repeat these scriptures very important.
Yesu katika jibu la swali hilo aliloulizwa
Jesus, in the answer to the question, he says, work hard, work hard,
anasema jitahidini. Jitahidini. Efforts. Jitahidini, ongeza bidii.
work hard,
Jitahidi
make efforts
kuingia katika mlango ulio mwembamba.
to pass through the narrow door, because it's not easy.
Maana yake sio rahisi. Maana wengi watajaribu wasiweze.
Because many will try, but will never be able to.
Nisikilize. Wote hapa tulioko hapa tunajaribu.
All of us here, we are trying.
We have not yet make it.
Hatujaweza bado.
And I think you know.
Nafikiri unafahamu.
Oh my God. I think you know. I think you know.
Nafikiri unafahamu. Nadhani unafahamu.
Kama unabisha jiulize ni watu wangapi walikuwa wameokoka kama wewe na sasa hivi wamerudi nyuma. They were trying.
Many people were born again, but they backslid. Why? Because they were walikuwa wanajaribu.
I don't know if you get my point.
Unanisikia tunasema? Yesu anasema jitahidini.
Jesus said, work hard, make efforts.
Huu mlango mwembamba sio mrahisi kama unavyofikiri.
This door is narrow, not simple as you think.
Lazima watokee watu wanaojitahidi
There must be people who make efforts until the end.
mpaka mwisho. Wote tulioko hapa, hata anayekuhubiria,
All of us, even the one who's preaching to you,
we are pressing on
tunaendelea kujitahidi
kutaka kuingia kwenye huo mlango
to wish to go through that gate
na hata kumaliza katika huo ufalme wa Mungu.
and even to finish in that kingdom.
Anasema wengi watajaribu,
Many people will make attempts.
wengi watataka kuingia
Many people wish to go through, but they will not be able.
lakini wasiweze. Mimi sijui umejipangeje kumaliza vipi.
I don't know. How have you strategized to finish, to accomplish your journey?
I don't know if I'm going to get into people here. Umepangaje?
How have you strategized yourself?
Kitakachoonyesha kwamba umeweza
What will show you that you have succeeded are the verses that are coming.
ni mistari nitakayoendelea kusema. Unafikiri umeshaweza?
Do you think you have managed?
Hujafika mbinguni my dear.
You are not yet in heaven.
Bado unaishi Mbagala, Masaki, wapi wapi, and you hate, you think that you have already entered heaven.
You are still living here in Mbagala, Masaki area, wherever, wherever. Na unafikiri kwamba umeshaingia mbinguni.
Na cha ajabu anaweza akashuka hata hapa na asiende hata mmoja.
Surprisingly, you can come here, no one can go.
Jitahidini.
Press on.
Mungu analiambia kanisa na watu waliookoka, jitahidini.
God is telling the church and the people who are born again, press on.
Kwa nini?
Why?
Wengi watataka
Because many people would wish to go through, but they will not be able to.
kuingia lakini wasiweze. Wewe sio mwokovu wa kwanza,
You are not the first born again.
sio wa kwanza.
You are not the first.
Wewe sio mwokovu wa kwanza.
You are not the first.
Wewe sio mhubiri wa kwanza.
You are not the first preacher.
Wako waliojitahidi kutaka kuingia
There are people who so pressed on, but they could not.
lakini hawakuweza. Only what will help you,
Kile ambacho kitakusaidia
it is a personal effort.
ni juhudi binafsi.
Na maisha ya kiroho usihusishe na mtu.
And don't associate your spiritual life with other person.
Hayahusiani mimi na mke wangu.
There is no relationship between me and my wife.
Ni maisha yangu mimi na Mungu.
This is my personal life with God.
Hayahusiani mimi na mume wangu.
It's not concerned with my husband.
Yanahusiana mimi na Mungu.
It concerns me and God.
Hayahusiani mimi na washirika wangu.
Does not concern me with my members of the church.
Kwenye issue ya mbinguni ya leo sikuhusishi.
In the issue of heaven, I'm not relating to you, because if I do,
Tena nikikuhusisha utanisababisha nisiende. Nani alimsababisha Musa asiingie nchi ya ahadi?
who made Moses not to enter the promised land?
Mungu.
Was it God?
Wana wa Israeli.
It's the children of Israel.
Wachungaji wengi tutawakuta jehanamu kwa sababu ya washirika wao.
You will find many pastors in hell because of their people,
Sababu ya hawa washirika wao
because of the members of churches.
wanaotaka upendeleo, wanaotaka kusifiwa, wasiotaka kuonywa, wenye viburi, wale supporters wasiotaka maonyo,
Those who want to be favored, those who want to be praised, who do not like to be warned, those who are pride, who do not like to be warned,
na ukawabeba huko moyoni,
and you carry them in your heart,
alafu ukawapendelea.
and then you give them some favor.
Mungu akikutuma kuwaonya
When God sends you to warn them,
ukawahurumia kwa sababu ya mali zao.
and you feel empathy because of their property.
Kwenye mambo ya mbinguni sikuhusishi alo.
In the things of heaven, I'm not.
Na ndio maana kuna mahali naenda kulia na Mungu mwenyewe huko porini.
There are times I go to cry to God on my own, to the wilderness.
Porini. Na nikikuona unanichafulia safari yangu ya kwenda mbinguni na kufukuza uondoke uende huko. So, mimi sio mchungaji peke yangu Dar es Salaam.
If you are hindering my journey to heaven, so I take you out. I'm not the only pastor in Dar es Salaam.
Unajua maturity is even when you need to understand you are not alone
Ukomavu ni pamoja na kuelewa kwamba wewe si peke yako katika jambo lolote unalolifanya.
in anything you do. Don't say yourself, like, I'm the only one, a holy person, I'm the only one, a good one.
Don't say, mimi ni peke yangu, mimi tu, ni mimi tu ambaye ni mtakatifu, ni mimi tu.
No, no, no.
Hapana.
There are other people.
Kuna watu wengine pia.
Listen to me. Jitahidini.
Press on.
Kanisa, hayupo aliyeingia tayari kwenye huo mwembamba.
Church,
Wewe umepata neema ya kuokoka, umeshamjua Yesu. What need is to press on.
you already have the grace to be born again.
Wengi watataka. Yaani tulioko hapa ni jamani, wote tulioko hapa tunataka, si ndio?
Many people will wish. All of us wish that.
Wote, wote, wote hadi kule nje. Wote hadi kule.
All, overflow, all, everyone, all would wish.
Wote watataka.
Wataka kuingia wasiweze.
to enter through, but they would not.
Na kwa nini?
And why?
Usije ukasahau neno zito hili,
Don't forget this strong point.
jitahidini.
Press on.
Usisahau hicho. Jitahidini.
Press on to pass through the narrow gate.
Wengi
Many people would wish to enter, but they would not.
watataka kuingia wasiweze. Jesus. Wengi watataka.
Many people would wish.
Unajua uko hapa ni unataka kuingia,
I know you are here and you want to make heaven.
umeacha dhambi.
You have abstained from sin.
Acha tu nikusemee, sina uhakika,
I'm not sure, but let me speak for you.
lakini kama ninavyokuona si mpendwa, na mimi natakiwa nikuchukulie kama nani?
Just as I look at you, you are beloved. So I take you to be the beloved.
Ni tafsiri ya wazi ya kwamba wote
It means that all we are pressing on
tunajitahidi kuingia kwenye mlango mwembamba.
to enter through the narrow door.
Sasa angalia, kuna precaution hapa.
Now look, kuna precaution.
Wengine hawataweza.
Some would not make it.
Hawataweza ingawa wametaka na wamejitahidi kutaka kuingia.
They will not make it, even if they have wished and they have pressed on to enter.
Wakati mwenye nyumba atakaposikia, atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokapo.
When the landlord will close the gate and will knock, saying, "Oh Lord, open for us," and will say, "I don't know where you are from."
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako,
Then will begin saying, "We ate and drank with you,
nawe ulifundisha katika njia zetu.
and you taught in our streets."
Naye akasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote
And he said, I'm telling you, I don't know where you are coming from. Get away, all you
mlio wafanyaji wa udhalimu.
workers of iniquity.
28.
28th.
Ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno
Then there shall be cry and gnashing of teeth, when you see Abraham and Isaac and Jacob and all the prophets in the glory of God, and you are thrown out.
mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Oh my God. Anasema
It says,
kutakuwa na kilio
there shall be the cry
utakapowaona hawa ndugu hawa.
when you see these people.
Hawa manake ndio waliofanikiwa kuingia mlango mwembamba.
That means these are the ones who succeeded to go through the narrow gate.
Mtakapowaona nani?
When you see them, who?
Ibrahim, Isaka, Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe wametupwa nje.
Abraham, Isaac, Jacob, and all the prophets in the kingdom of God, and you are, while you are thrown out.
Hapa anaongelea spiritual giants,
Is talking about majitu ya kiimani.
juu ya mashujaa. Mungu anatoa pia maonyo juu ya mashujaa wa kiimani.
Is also warning against the spiritual giants.
Hapa ni issue ya wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, watu ambao mnafikiri kiroho mpo.
It's about the priests, the pastors, the evangelists, the apostles, the disciples, the people who think that spiritually you are there.
Anasema pamoja na giant yenu,
It says, despite you being giant,
utashangaa utakapoona hawa magiant wengine wapo,
you'll be surprised to see other giants have made heaven, but you are disqualified.
lakini wamekataliwa. Sio kama unanielewa. Hapa anawataja magiant haya, anasema kuna Ibrahimu, kuna Isaka, kuna Yakobo na manabii wengine.
Is mentioning these giants, Abraham, Isaac, Jacob, and other prophets.
Mtawaona wakiwa wamekaa kwenye ufalme wa Mungu.
You will see them in the glory of God.
Lakini ninyi ambao na nyinyi mlikuwa mnajulikana kama magiant, wachungaji, waombaji, kanisa linakujua,
But you, who are also known as giants, pastors, intercessors, the church knows you, and you are disqualified.
mtakataliwa. So Mungu analionya pia kanisa na wale wenye nafasi na wale wanaofikiri ni magiant
So God is also warning the church and the people with the positions and those who think they are giants,
wajitahidi kuingia.
they should press on to go through.
Wote hapa tunajitahidi, usitishie mtu,
We are all pressing on.
usitutishe.
Don't really threaten us.
Usitutishe na karama yako na mafuta yako.
Don't threaten us with your gifts.
Usitutishe.
Don't threaten us.
As far as you have not yet died,
Ni kwamba tu kwamba bado hujakufa, bado unajitahidi.
we are still present. Anasema mtayaona mashujaa haya
So he said, you will see those spiritual giants being accepted in heaven, but you will be disqualified.
yakiwa yamekubaliwa kuingia, lakini ninyi mmekataliwa. Yaani hawezi kutaja hawa watu
Yeah, the Bible cannot mention these people
kama hajui kuna sample yao.
if it does not know there are some samples there.
My God. Hawajanisikia anachosema. Hawezi kutaja hawa watu kama hajui kuna sample yao.
It cannot mention these people if it does not know there are such.
That means there are some Abrahams
Ndio kusema kwamba wapo akina Abraham muda huu, akina Jacobo wapo.
right now. Jacobs wako wa nyakati hizi, wako kina Isaka
There are also Isaacs.
na wako manabii wa nyakati hizi.
There are also prophets.
Lakini hatari ni moja, hawa wamefanikiwa kupenya kwenye mlango mwembamba, na hawa wengine kama hawatajua watawaona sample yao imekaa kule na sample yao inaingia kwenye moto.
But the only danger is these have made it to go through the narrow door. But other people, if they're not careful, they will see their samples there. They are there seated, but they are being cut off to Jehannam.
Now here, don't rely in your anointing.
So hapa haijalishi juu ya upako wako.
Don't rely with your title
Usitegemee juu ya cheo chako.
and your influence.
Usitegemee juu ya ushawishi wako.
Here is all about, are you still press on?
Hapa ni kwamba tu, je, unaendelea kujitahidi?
Are you still press on?
Je, unaendelea kujitahidi?
Maana kuna vitu vinawasaulisha watu.
There are some things which make people forget.
Cheo kinakusaulisha.
Your title can make you forget.
Nafasi ya kanisani inakusaulisha.
Position in the church can make you forget.
Yaani ukishaitwa mchungaji unaona sasa wewe ndio umeshakaa mbinguni.
When you are called a pastor, then you imagine that you are already in heaven.
Ukishaitwa mwinjilisti unaona ndio umeshakaa mbinguni.
When you call you evangelist, you imagine yourself that you are already in heaven.
Ukishaitwa apostle unaona ndio umeshakaa mbinguni.
When you are called apostle, you consider yourself in heaven.
Ukishaitwa majina fulani hivi ukaonekana na kakipawa kako, unaona sasa mimi na Mungu ni mtu na mjomba wake.
When you are given certain names and you have your gift, you now begin to think you and God, you are like uncles.
Kuna hatari.
You are at the danger zone.
You will see Abraham and you will see yourself as Abraham in hell.
Utamwona Abraham. Utajiona wewe tena kama Abraham, lakini ukiwa motoni.
Mungu wangu, there is a risk.
Kuna shida.
Utajiona kama you'll be Isaac,
Kuna hatari, wewe utakuwa ni Isaka.
but unfortunately
Lakini kwa bahati mbaya
you will be seeing yourself in hell.
utajiona pia ukiwa kwenye moto.
Hallelujah.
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 Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi,
And the people come from east and west,
na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
and from north and south. They will sit in the feast in the kingdom of God.
These are unexpected people.
Hawa ni watu ambao hawakutegemewa.
Haijatajwa ni kina nani, but they are coming from the east,
It's not mentioned who are these. Lakini hawa wanakuja kutoka mashariki hata kaskazini na watapata kibali katika ufalme wa Mungu.
the north, but they will have access in the kingdom of God. Na angalia anachosema hapa.
And look what he's saying.
Anasema, natazama wako walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
He says, and behold, there are those people who are the last will be the first, and the first will be the last.
Full stop. Maanake alitaka ahitimishie hapo.
He wanted to have that conclusion.
Kinachosababisha watu wengi hata safari za imani wasimalize
I want to cause many people not even to finish this spiritual journey is because they think they have already arrived.
ni kwa sababu wanaona wameshafika, wanaona wako vizuri sasa.
They think they are now okay.
Wajizani hapo wamesimama, ndipo uharibifu uwapata kwa ghafla.
When they think that they have stood, that's when suddenly destruction come to them.
Unafika mahali unajiona umesimama.
You come to a point to think that you are upright.
Tena Biblia inasema sio umesimama, anasema anayedhani.
And the Bible says, not standing, it says, who thinks?
Yaani kwamba inawezekana yeye mwenyewe hata haelewi kama ana matatizo, lakini anayedhani amesimama aangalie asianguke.
It might be it does not know, but the one who thinks that he has stood up, let him be careful not to fall down.
Si aliyesimama, anayedhani amesimama.
Not the one who stood up, the one who thinks that he has stood.
Kwa sababu unaweza ukafikiri umesimama, kumbe kwenye ulimwengu wa roho unalala kifudifudi.
You can think that you have stood, but in the spiritual realm, you are prostrating.
Yaani mbele za Mungu ukawa ndio hasara ya watu wote.
Before God, you are the loss of all.
Lakini unajiona umesimama.
But you think that you are upright.
Unajiona uko vizuri. Sasa ajizaniaye amesimama, aangalie asianguke.
You consider yourself upright. He said, whoever thinks he is standing,
Sio aliyesimama, hajasema aliyesimama, alisema anayedhani amesimama,
let him be. He does not say the one who stands, but the one who thinks that he has stood up.
aangalie asianguke.
Let him be careful not to fall down.
Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
The first will be the last, and the last will be the first.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuanzia 33.
From verse 33.
Saa Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea
The very time a Pharisees came to him, they told him,
wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine,
get away from here, go to other places, because Herod wants to kill you.
kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
He told them, go and tell that wolf
tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
that today and tomorrow, and I'll be casting out demons.
This means overconfidence to the purpose of God over your life.
Hii inaonyesha ni kujiamini katika kusudi la Mungu katika maisha yako.
Kusudi la Mungu. Don't be shaken.
Usisukumwe.
Kwa imani uliyoichagua, shaked.
By the faith you have taken.
Usitingishwe. Kutana vitu vidogo tu vinakutingisha.
You come across minor things and they shake you.
Yesu anasema in terms of the purpose,
Jesus anasema kwamba kulingana na kusudi,
in terms of my vision,
kulingana na maono yangu, this one is simply a wolf.
ni mbweha tu huyo. Pamoja na hayo,
Despite all this,
imenipasa kushika njia ya leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa amkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu.
I'm supposed to keep on today and tomorrow.
Mstari wa 34.
Verse 34.
E Yerusalemu, Yerusalemu,
Hey Jerusalem,
wauae manabii na kuwapiga mawe waliotumwa kwako.
woe to you, Jerusalem, who kill prophets and stone those to you.
Mara ngapi nimetaka kukusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka.
How many times have I always wanted to gather you, your children, as a chicken gather the chick under her wings, and you were not ready.
Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe,
Behold, you are left. The house is desolate. And I tell you, you will never see me coming until when you say,
hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
blessed is he who comes in the name of the Lord.
Nini Mungu anasema hapa?
What God says here,
Kuna watu ambao Mungu ametaka kuwakusanya, na mara nyingi mmekuwa mnahisi kama Mungu anawapenda sana, hata mkitaka kuanguka eti anarudi anawatafuta,
there are people that God wanted to gather them, and you feel like God so loved you. Even when you want to fall down, God comes and sets you back.
na mnachukulia kama ni kitu cha kawaida.
And you feel like you take it for granted.
Anasema ni mara ngapi
God says, how many times have I always wanted to gather you as the hen gathers her chicks under her wings, but you weren't prepared.
nimetaka kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukutaka. Lakini sasa nakuachia nyumba yako,
But now, I just leave you alone.
nakuachia nyumba yako.
I'm leaving you.
Ukiona Mungu anakuonyesha upendo, unaona wewe unapitiliza, sio sawa na watu wengine,
When you see God is showing you love that is beyond, not like other people, be sure God demands from you more than others.
uwe na uhakika anakudai kuliko watu wengine. Do you know there are people they see some spiritual escapes?
Unajua kuna watu ambao wanapata mipenyo ya kiroho.
Escape, wana escape hatari nyingi. Yaani wao wanaona wakati mwingine hata madhabahu inawatetea, Mungu anafanya hivi, Mungu anawaita, wanakosea, Mungu anafanya.
Sometimes they see
Anasema ni mara ngapi nimejaribu kukusanya wewe,
to such God is saying, how many times have I tried to gather you?
kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake,
As a hen gathers the chicks, but you were not prepared.
lakini hukutaka. Sasa sio kwamba ulikataa
So not that you refused,
kutaka tafsiri, ukutaka tafsiri nyingine, ulirudia yale yale niliyokuwa nakukataza usienende kwayo.
not rejecting, that it means that you repeated the same things.
Am I communicating people? Unanisikia kitu nasema? Ukutaka haimaanishi kwamba Mungu sitaki.
You did not say that you don't like.
No.
Ile ile hatari niliyokutoa ulijikuta unarudi tena huko.
The same danger I took you out, but you went back to the same.
Yale yale ambayo nilikuwa sitaki ufanye na nikakusaidia kwa neema utoke kwayo, umeendelea huko.
The same things I didn't want you to do, you continue with them.
Hapa anasema sasa basi, na kuachia nyumba yako.
And he says, now because of that, I just leave you alone.
Na kuachia nyumba yako.
I leave you.
Na hutaniona tena mpaka utakaposikia amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
And you'll never see me again until when you hear the word say, blessed is he who comes in the name of the Lord.
Na hapa ndipo inapokuja tafsiri ya kwamba wako walioandikiwa jehanamu tangu kuzaliwa.
And this will get the meaning that there are people whose Jehannam was for them from birth.
Ukiona Mungu anakukusanya sana,
When you see God is gathering you a lot, God is following you up, God is bringing you close.
anakufuatilia sana, anakuleta, unaharibikiwa anakusaidia.
You are destroyed, but God is helping you.
Sijui mara unatolewa na mapepo, mara unafanyiwa na hivi.
Sometimes you are, God is doing to you why?
Usifikiri ni kitu cha kawaida, anahesabu.
Don't
Ndio maana anasema mara ngapi?
take that for granted. He counts. That's why he says, how many times?
Anahesabu mara ngapi?
He's counting. How many times?
Maana ya kwanza nilikuja nikakusaidia,
The first time I came and bailed you out.
ya pili nilikuja, ya tatu nilikuja, ya nne nimekuja.
Second time I bailed you out. The third I came to bail you out. The fourth I came to bail you out.
Mara ngapi? Majibu unayo.
How many times? You have the answers.
Anasema lakini hukutaka.
He says, but you were not prepared.
Nitakukusanya kama kuku anavyokusanya, lakini hukutaka.
I wanted to gather you as a hen gather the chicks, but you were not prepared. He says, because of that, I'm leaving.
Anasema sababu hiyo na kuachia nyumba yako. Nyumba yako.
I leave you with your household.
Na kuachia nyumba yako.
I leave you with your household.
Anasema wala hutanisikia tena.
He says, and again, you will not hear me again.
Kuna watu wengine kwa mambo mnayoyafanya sirini,
Some of you, for the things you do secretly, God says, punde, I'll leave you with your house.
Mungu anasema soon nitakuachia nyumba yako. Nitakuachia nyumba yako.
I'll leave you with your house.
So you can control your life.
Ili kwamba uendelee kuendesha maisha yako.
So you can control what you think you are.
Ili uendelee kuendesha kile ambacho unafikiri kwamba ndio.
And you will know the benefit
Na utaona manufaa
of what you are doing.
ya hicho unachokifanya.
Mara ngapi nimetaka kukusanya?
How many times have I always wanted to gather you?
That means you're supposed to count it.
Ndio kusema kwamba ilipaswa kuhesabu.
If you can count your blessings, remember even to count your faults.
Kama unaweza kuhesabu baraka zako, kumbuka pia kuhesabu makosa yako.
Mara ngapi nimetaka kukukusanya,
How many times have I so wished to gather you?
lakini unaacha kanisa unakuja kurudi tena.
You know, you leave something and then you go back to the same.
Unaacha hiki unarudi tena.
You stop that and then you go back.
Unaacha huduma unarudi tena.
You stop the ministry.
Unaacha hichi unafanya hivi.
There are things you stop.
Unaacha hichi unafanya hivi. Anasema mara ngapi nimetaka kukusanya?
He says, it's asking, how many times have I so wished to gather you?
Sijui kama kuna watu huku. Mara ngapi?
How many times?
Ukiona Mungu anakushughulikia, shughulikia ujue anakudai.
When you see God dealing with you, know that God is demanding from you.
Aliyepewa nyingi
The one who is given much, much will be demanded.
atadaiwa nyingi. Kuna watu wanajua kabisa kilichomuua mwingine kiroho yeye akikumuua,
Some people know for sure what killed another person spiritually did not kill him.
na aliponea ponea tu.
And somehow he dodged.
Kuna watu wanajua kilichowaharibu wengine wao hakikuharibu, waliponea ponea.
And some people know what destroyed others did not work in them. Somehow they escaped.
Mara ngapi nimejaribu kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukutaka.
How many times have always wanted to gather you as a hen gather its chicks, but you were not prepared.
Anasema kwa sababu hiyo na kuachia nyumba yako, na kuachia nyumba yako, wala hutanisikia tena hata utakaposikia amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
He says, because of that, I'm leaving you with your house. I live with your house, and you'll never hear me again until when you hear, blessed is he who comes in the name of the Lord.
Hii ni tafsiri pia ya kutapikwa.
This is also the interpretation of being vomited out.
Cha kutumaini sina ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha Dhambi zangu uzioshe, cha kutumaini sina, elelele, ila damu yako Bwana. Sina wema wa kutosha, oh, dhambi zangu kuzi. Endelea kutafakari tafadhali, tafadhali. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Wakati mwingine uliwatuma watumishi wako, nikajiona ninastahili kwa sababu ya sadaka zangu, nikajiona nastahili kwa sababu ya heshima yangu, nikajiona nastahili kwa sababu ya nafasi yangu kanisani, lakini ninajua ya kwamba ulitafuta kunikusanya. Mungu, ninasogea mbele zako katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu wa Isaka, ninakuomba Mungu wa Isaka, ninakuomba Mungu wa Yakobo. Riko satarabakosha orororoboshanderebokosi ira baba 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 bosi tiriribushanderebokosi ina mama mama sotarabakusa rabakaya ora baba baba boshandarababa. Cha kutumaini sina mimi ila damu hey, yako Bwana. Hey, hey, hey. Sina wema, sina wema wa kutosha mimi, wa kutosha dhambi zangu kuziosha, nikiitwa hukumuni, hey, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Hey, hey. Je, ukisimamishwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu hautakuwa na cha kujibu sasa hivi? Hautakuwa na cha kujibu. Hautakuwa na cha kujibu. Erabakusha tararabakusa tararabakusha. Erabashandorobosia karabakusa. Erabashantararabakusha tararabakusa. Erabasha tararabakusha tararabakusa. Erabasha tararabosha tararabakusa. Yandarabosha tararabakusa. Hey, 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 hey. Je, unaweza kusimama kwa amani mbele za Mungu? Unaweza kusimama kwa amani bila kuwa na cha kujibu? Umejaribu kutukusanya mara nyingi, lakini hatukujali, hatukujali, hatukujali. Ena manananusha dararabakusha dararabakusha. Erabababusha ndururubusa kararabakusa tararabakusa. Erababababandururubusha ndururubusa tararaba. Airababababusha ndururubusa. Shandararabusha ndururubusa. Unanifuatilia mahali popote, omba.
Kile unachojisikia ndani yako fanya. Oh, nipokee, nipokee, naomba unipokee, nipokee, nipokee, naomba unipokee, japokuwa nina dhambi, naomba unipokee, japokuwa sifai mimi, naomba unipokee, nipokee, nipokee, naomba unipokee, nipokee, nipokee, naomba unipokee, nipokee, nipokee, naomba unipokee, japokuwa nimechafuka mimi, hey! Naomba unipokee, nipokee, nipokee, naomba unipokee, nipokee, nipokee, naomba unipokee, japokuwa sifai mwenzako, Yesu unipokee, japokuwa sitoshi tena mimi, ninaomba unipokee, Yesu nipokee, nipokee, ninaomba unipokee, nina dhambi sifai, nipokee, ninaomba unipokee, ni mchafu sifai, nipokee, nipokee, ninaomba unipokee, nipokee, nipokee, ninaomba unipokee, kama siyo wewe ningekuwa wapi? Kama siyo wewe Bwana ningekuwa wapi mimi? Umejaa na neema, umejaa na rehema na neema. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejaa na rehema na neema, umejaa na rehema na neema, umejaa na rehema na neema tele Bwana, umejaa na rehema na neema tele, umejaa na rehema na neema. Endelea kuachia moyo wako mbele za Bwana. Hallelujah.
Vitu vyote hata vilindi virefu, Adamu alipokosa, Mungu kamtuma mwanawe ili awe mkombozi. Upendo wa Mungu ni mkuu, unapita vitu vyote, hata vilindi virefu. Sharabakota rabakosa paragendia makusa. Roko bala anto roko sima alia zipara endias. Riama seteri rebu shanda. Zeri ama koshata rabakusa. Peruka ni amazo telemaandi kapai. Elia ziba ajeleba aria. Mindo sibaya kotala baanda. Ziara azute lebaande. Ji apali ande paruza maata. Akunia mazia bala adia. Rika para ante azoma ajipa. Reko para ane maazo. Pera baanto raba azira baara. Zele baani kapara ante. Elima onta. Zeri anta kazia. Riama kotila maali joba adia. Akonia mazia. Ariokosa bali andarabaaya. Airiko para ante. I pray for your church, O Lord, and I cry for mercy, and I cry for mercy. Wash us with your precious blood. Accept our prayers, O Lord, in the name of Jesus. Simama tu mahali ulipo, inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Kama kuhani nasimama mbele yako, ninaomba rehema, ninaomba toba. Ninaomba kusamehewa kwako na kuachiliwa kwa uovu wetu na mabaya yetu mbele zako. Tupe kusimama kwenye nafasi ulizozikusudia. Tupe neema ya kukutii wewe Bwana. Tupe nguvu ya kuenda kuzaa matunda na matunda yetu yapate kukaa. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, unayetujua kutoka na kuingia kwetu. Ni kwako tu kuna msaada, ni kwako tu kuna neema. Ninaona watu wakivishwa mavazi meupe. I see a white garment coming upon people right now. If it is you, receive it wherever you are. Receive it wherever you are. The garment of holiness. The garment of holiness. In the name of Jesus. Let that garment come upon you in the name of Jesus. Let that garment come upon you in the name of Jesus. Let that garment come upon you in the name of Jesus. Let that garment come upon you in the name of Jesus. Shalabagaduga zika para andigosa. Uroko sebele andai. Rekoba adia. I see someone is receiving a new garment. A new garment. New garment. Vazi jipya. Vazi jipya. Vazi jipya. Vazi jipya. Vazi jipya. Yes. Yes. Receive it wherever you are. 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 Kuna mama mai koseka. Akonia mama mai anakusa. Yes. Yes.
Yes. Wala hutajizuia. Saidia watu tafadhali. Naomba msaidie watu tafadhali. Tuwe na watu wanaosaidia watu. Yes. Yes. Receive your new garment.